Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo. Kama hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe kila kinachotrend huko katika mitandao ya kijamii, utakikuta mahala hapa. Na kubwa bwana, tunaangukia pale kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, na stori kubwa ambayo nimekuandalia muda huu ni kuhusiana na kijana raia wa Kenya Bajaber, ambapo taarifa zilizotufikia hivi sasa huenda mchezaji huyo akaondoka mwanzoni mwa dirisha la usajili lijalo, kwa maana ya mwezi Januari, na hii ni kumpisha mchezaji ambaye atatoka katika timu ya Gaborone United na si mwingine bali ni Thabo Maponda kutoka huko Gaborone United ya Botswana. Hivi karibuni iliibuka taarifa kuwa Bajaber ameanza mazoezi yake mepesi mepesi. Huyu tunajua ni mchezaji ambaye alikuwa akisumbuliwa na majeraha tangu ajiunge na Simba Sports Club, hajaingia uwanjani na kucheza mchezo wowote mkubwa na wa kiushindani kutokana na majeraha ambayo yalikuwa yakimwandama. Aliyekuwa kocha wa Simba Sports Club Fadlu Davids ndio aliyependekeza usajili wa Mohamed Bajaber kutoka Kenya, licha ya Bajaber kuwa na jeraha toka huko Bandari, ila kocha Fadlu Davids alisisitiza kumuhitaji mchezaji huyo, na ndipo Simba Sports Club ikaingia mawindoni na kusaka saini ya mchezaji huyo Bajaber. Klabu ya soka ya Simba ilikubaliana na kumsajili kiungo huyo Mohamed Bajaber mwenye umri wa miaka 22 kutoka Kenya. Bajaber ni mmoja vijana wenye vipaji vikubwa pale nchini Kenya na jina kubwa kwenye ligi kuu ya Kenya. Msimu uliopita aliisaidia timu yake ya Polisi Football Club kutoa ubingwa wa ligi ya Kenya akifunga idadi ya magoli 6. Mohamed Omari Bajaber anaweza kuichezea Simba nafasi ya winga au namba 10, na eneo lake la kujidai ni kwenye half space, ni hatari zaidi mchezaji huyu ambaye raia wa Kenya, lakini hali ni tete kunako Simba Sports Club, bado haijaeleweka kama huenda Bajaber akasalia, maana aliyemsajili mchezaji huyo ni kocha Fadlu Davids ambaye tayari alishatimka Simba Sports Club, huku akijua kwamba amesajili mchezaji mwenye matatizo ya kiafya kwa maana majeruhi, na hivyo unaweza ukatafsiri kama mzigo hivi kwa klabu, lakini hakuna namna. Mpaka hivi sasa mchezaji huyo bado hajatoa kile ambacho mashabiki wa soka walikitegemea kutoka kwake. Klabu ya soka ya Simba tunafahamu kwamba ilimtangaza Dimitar Pantev kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo akitokea Gaborone United ya Botswana, akirithi mikoba ya iliyoachwa wazi na kocha Fadlu Davids aliyetimkia Raja klabu ya Morocco. Pantev ana umri wa miaka 49, alizaliwa Juni 26 mwaka 1976 huko Bulgaria na ni raia wa nchi hiyo. Huyu kocha ana leseni ya juu ya ukocha inayotolewa na Umoja wa Vyama vya Mpira wa Miguu barani Ulaya UEFA, na hivyo anachukua nafasi ya kocha Fadlu Davids huku akiwa hajasajili hata mchezaji mmoja kutoka ndani ya klabu ya soka Simba. Na Bajaber ni miongoni mwa wachezaji ambao amewakuta huku mchezaji huyo akiwa bado ana matatizo ya majeraha, na ndio maana tetesi zinasema kuwa kocha huyu Dimitar Pantev tayari ameshaandaa kijana huko kutoka Gaborone United, timu ambayo alikuwa akiifundisha, na si mwingine bali ni Thabo Maponda, akiwa anatarajiwa kuja kurithi ama kuchukua nafasi ya Mohamed Bajaber, mchezaji ambaye huenda mwezi wa kwanza kwa maana Januari akatimka zake. Huyu ni mchezaji mzuri kutokana na profaili yake, lakini matatizo ya afya ama majeraha ambayo yamekuwa yakimwandama mchezaji huyu hakuzalisha kikubwa kunako Simba Sports Club kama matarajio ya walio wengi ambao waliamini kwamba ni mchezaji ambaye ataleta ushindani Simba Sports Club, lakini pia ni mchezaji ambaye ataleta makombe ama mataji kama vile ndoto ya klabu hiyo ilivyo kwa sasa. Mohamed Bajaber ni mchezaji mzuri mwenye umri mdogo na ni mchezaji ambaye ni jirani kabisa na Tanzania. Kenya na Tanzania ni majirani, hivyo hata hivyo soka la Tanzania kwa namna moja ama nyingine analijua vizuri kwa kulifuatilia, na huenda kama laiti angekuwa mzima wa afya basi Mohamed Bajaber angekuwa ni mchezaji tishio pengine ndani ya Simba Sports Club, na pengine hata kuzungumzwa zaidi na kuchukua majina kama kina Jean Charles Ahoua, na pengine mashabiki wa Simba wangemuelewa zaidi, lakini hakuna namna, kutokana na matatizo ya majeraha ambayo yanamsumbua mchezaji huyu. Huenda sasa taarifa za ndani zinadai kwamba mwezi Januari mchezaji huyu atatoa mkono wa kwaheri ama atapewa thank you. Lakini yote kwa yote tusubiri tuone. Lisemwalo lipo na kama halipo basi linajongea. Mohamed Bajaber ataendelea kusalia ndani ya Simba Sports Club. Vipi hali yake ya majeruhi? Kila kukicha hali yake bado haionyeshi kwamba ataanza leo ama kesho kucheza mechi za kiushindani, na Simba inahitaji wachezaji waliokuwa timilifu kwa sababu wanaotaka ubingwa hawana muda tena kupoteza. Wamepoteza misimu minne mfululizo wakiuachia ubingwa kwenda Jangwani kwa maana Young Africans. Kwa mara ya tano sasa Young Africans wanachukua ngao ya jamii, wakati Mohamed Bajaber akiwa hayupo kikosini kutokana na majeraha. Je, mwendelezo wa kutokuwa kikosini huenda ukaleta tafsiri mbaya, kwa maana kwamba itahitajika mchezaji ambaye atakuja kuziba pengo lake, na ndio maana tetesi zinakwenda mbali na kusema kwamba Thabo Maponda, mchezaji huyo kutoka Gaborone United ya Botswana, ambapo ndio kocha Dimitar Pantev alipokuwa akiifundisha timu hiyo, huenda sasa akaja akachukua nafasi ya Mohamed Bajaber. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na kila kinachotrendi hapa. Licha ya kukosekana huduma ya Mohamed Bajaber, Simba Sports Club mpaka hivi sasa imeshacheza michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara na michezo yote miwili imeshinda na hivyo kukusanya jumla ya alama 6 na kuwa kileleni kwa maana jumla ya alama 6, huku Young Africans ikiwa imecheza michezo miwili ikipata sare mchezo mmoja na mchezo mmoja ikishinda na kukusanya alama 4, zinamfanya kushika nafasi ya 5 ya msimamo, nafasi ya 4 ya msimamo, nafasi ya 5 ikichukuliwa na Azam FC. Hii yote ni hali ilivyo ndani ya kikosi cha Simba kuhusiana na mchezaji huyu Bajaber, wengi wakitamani kumuona akiendelea kusalia ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini majeruhi yanayomwandama mchezaji huyu huenda akakosekana mazima. Usisahau basi kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinachoendelea hapa, wakati Simba ikiwa inajiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Young Africans nao wawako mbali, wapo nao katika mawindo wakijiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Silver Striker kutoka huko Malawi.